Wote tunafahamu kwamba siku ya jana kulikuwa na habari kubwa ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kupigwa risasi sikioni na sniper ambaye naye pia aliuawa hapo hapo na kupitia walinzi ambao walikuwa hapo eneo la tukio la Donald Trump. Sasa Donald Trump ametoa kauli na kusema kwamba ataleta nchi pamoja baada ya kunusurika jaribio la mauaji. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametoa moja ya mahojiano yake ya kwanza tangu jaribio la kumuua Jumamosi usiku, akisema ameandika upya kabisa hotuba yake ya mkutano ili kuzingatia ujumbe wa umoja badala ya kumkosoa Joe Biden. Hotuba ambayo ningetoa Alhamisi itakuwa ya kufurahisha, aliambia Washington Examiner. Kama haya hayangetokea, hii ingekuwa mojawapo ya hotuba za kushangaza, alisema pia, akiongeza kuwa ingelenga zaidi sera za Rais Biden. Kusema kweli, itakuwa hotuba tofauti kabisa sasa. Ni nafasi ya kuleta nchi pamoja, nilipewa nafasi hiyo. Trump pia alisema kwamba ukweli wa kile kilichotokea Jumamosi ndiyo unaanza tu, na atakaeleza wakati alipotazama umati wa watu baada ya kugundua kuwa alikuwa amepigwa risasi. Nguvu ilitoka kwa watu waliokuwepo wakati huo. Walisimama tu, na vigumu kueleza jinsi nilivyohisi, lakini nilijua ulimwengu ulikuwa unatazama. Nilijua kuwa historia ingehukumu hili, na nilijua lazima niwafahamishe tuko sawa, alimwambia mkaguzi. Donald Trump anasema alitakiwa kuwa amefariki, akitaja jaribio la mauaji kuwa kitu kibaya kukipitia. Sitakiwi kuwa hapa, ninapaswa kuwa nimekufa, Trump alisema akizungumza na New York Post alipokuwa akieleza Milwaukee kwa kongamano la kifahari la kitaifa la Republic. Trump alivaa bandage nyeupe aliyofunika sikio lake la kulia, lakini wasaidizi wake hawakuruhusu picha zozote kupigwa, ilisema Post. Daktari katika hospitali alisema hajawahi kuona kitu kama hiki, alikitaja kuwa muujiza. Trump aliongeza. Hiyo yote ni maneno ya Donald Trump, rais wa Marekani wa zamani wa Marekani, baada ya kupigwa risasi akiwa kwenye mkutano. Mbali na hilo, rais wa Marekani Joe Biden anasema Wamarekani wanafaa kupunguza joto la kisiasa baada ya kuona yale yaliyotokea siku ya Jumamosi. Biden ametoa hotuba kwa taifa baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump kuponea chupuchupu jaribio la mauaji. Biden alianza hotuba yake kwa kuwaambia Wamarekani wenzake juu ya hoja ya kutuliza joto la kisiasa zetu. Milio ya risasi jana kwenye mkutano wa hadhara wa Donald Trump huko Pennsylvania inatutaka sote kurudi nyuma, alisema. Biden anamwita mtu aliyefariki kwa kupigwa risasi shujaa. Katika hotuba yake, Joe Biden kwa mara nyingine tena anatoa rambirambi zake kwa familia ya Corey Compton, mtu aliyeuawa kwa kupigwa risasi Jumamosi. Corey alikuwa mume, baba, wazima moto wa kujitolea na shujaa, akilinda familia yake kutokana na risasi hizo. Anasema, akiongeza kuwa umma unapaswa kumweka yeye na familia yake katika maombi yao. Hakuna mahali nchini Marekani kwa vurugu, Biden alisema. Rais Biden amekiri kwamba vurugu kamwe sio jibu katika siasa za Marekani, akiorodhesha msururu wa matukio ikiwa ni pamoja na jaribio la mauaji ya rais wa zamani Donald Trump, shambulio la Januari 6 bungeni na shambulio la spika wa zamani Nancy Pelosi. Hakuna mahali nchini Marekani kwa aina hii ya vurugu, kwa vurugu yoyote ile, milele, alisema. Siasa katika nchi hii zimepamba moto, ni wakati wa kuzituliza, alisema Joe Biden. Endelea kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Maro kutoka.